Mheshimiwa Dr. Philemon Sengati, Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga, katika maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Afrika kimkoa katika Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga, kata ya Chibe, tarehe 16 Juni 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Tutekeleze ajenda ya mwaka 2040. Nitaitikia kwa Afrika inayolinda haki ya mtoto. Tutekeleze ajenda 2040
Kwa Afrika inayolinda haki za mtoto.
Awali ya yote, nipende kutoa shukrani zangu za dhati viongozi wote, kuanzia viongozi wote wa ngazi taifa, mkoa wa Shinyanga pamoja na viongozi wa wilaya ya halmashauri waliofika katika siku hii kushiriki pamoja nasi katika maadhimisho siku hii muhimu ya mtoto wa Afrika. Juni 16 kila mwaka bara la Afrika huadhimisha siku ya mtoto wa Afrika tangu kuidhinishwa kwa siku hiyo ya Umoja wa Afrika mwaka 1991. Umoja wa Afrika ulianzisha siku ya mtoto wa Afrika kama sehemu ya kuwakumbuka na kutambua mchango wa watoto waliopoteza maisha katika mauaji yaliyotokea huko Soweto, Afrika ya Kusini, wakati watoto walipoandamana kudai haki zao za msingi. Tanzania na mkoa wa Shinyanga huungana na jamii Kiafrika kuadhimisha siku hiyo maalum katika kutambua mchango wa watoto katika jamii, sambamba na kuacha kuelewa wa jamii na serikali kwa ujumla katika kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vyote vinavyokinzana na haki zao. Katika maadhimisho ya mwaka huu, kauli mbiu ni tutekeleze ajenda ya mwaka 2040 kwa Afrika inayolinda haki za mtoto. Maadhimisho haya katika mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wetu wa Shinyanga tunatambua na kuona jitihada zinazofanyika katika mkoa na halmashauri zake katika kuwalinda watoto, kutambua mchango, changamoto zao na kuitikia changamoto zao. Mkoa wa Shinyanga ni mkoa pekee wenye mkakati wa kukomesha ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hii pekee inaonyesha jinsi mkoa ulivyojipanga katika kufikia malengo ya kimataifa na kitaifa katika kutokomeza ukatili dhidi ya watoto. Aidha, mkoa wetu wa Shinyanga umekuwa na wadau mbalimbali wa maendeleo wanaoshirikiana katika kutokomeza vitendo vya kikatili dhidi ya watoto. Wakati huo huo wakishiriki jitihada za serikali katika kutoa mahitaji ya kijamii na kiafya kwa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na mafanikio tuliyoyashuhudia hivi karibuni yaliyojikita katika kuzuia vitendo vya kikatili dhidi ya watoto, kuhimiza jamii kutoa taarifa za ukatili dhidi ya watoto na uwajibikaji wa viongozi mbalimbali katika kuzuia au kutoa taarifa na kushughulikia vitendo vya kikatili dhidi ya watoto. Bado vitendo vya kikatili dhidi ya watoto vimeendelea kuripotiwa katika mkoa wetu, na jambo la kusikitisha zaidi, jamii imekuwa haitoi ushirikiano wa kutosha katika kuhakikisha watuhumiwa wamewekwa hatiani na hatimaye kuhukumiwa ili vitendo hivi vitokomee kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wetu wa Shinyanga tumekuwa tukishuhudia idadi kubwa ya watoto wanaonyimwa haki zao na kupata elimu na kushirikishwa katika biashara ndogo ndogo kwa lengo la kupata mahitaji ya familia. Hivyo tunaiomba serikali kuiangalia jambo hili na kuchukua hatua dhidi ya familia zinazotumikisha watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wetu wa Shinyanga tunashukuru Mungu tumekuwa na taasisi mbalimbali zinazojishughulisha na ulinzi wa mtoto. Tungependa kuona taasisi hizi zinapanua wigo na kushughulikia pia watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani na si kutoa vipaumbele kwa watoto walioko mashuleni. Tungependa kuona kamati za kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto zinafanya kazi kikamilifu pamoja na uhusishwaji wa mabaraza ya watoto kwa ngazi zote, kwa ngazi ya mkoa wa Shinyanga.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa pongezi nyingi sana kwa mtoto mwenzetu Nancy Alois Kasembo ambaye kwa mwaka huu 2021 amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Watoto Taifa. Alitokea Manispaa ya Shinyanga, kata ya Mjini. Hii ni chachu kubwa kwetu sisi watoto na wazazi pia kuendelea kututengenezea kuwa viongozi wa baadaye, kwani tunaweza kuianzisha kutengeneza kazi katika familia. Naombeni tumpigie ndugu yetu Nancy Alois makofi. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Shinyanga na jamii kwa ujumla, hususan watoto, tunashukuru sana kwa kuitikia wito kuja kujumuika nasi katika siku hii muhimu. Kwa kufika kwako tu inaonyesha kuwa changamoto na mahitaji yaliyoainishwa katika risala hii yatafanyiwa kazi na kufanya Shinyanga kuwa ni sehemu salama zaidi kwa watoto kuishi. Aidha, tunashukuru kwa viongozi wote wa serikali, wadau mbalimbali wa maendeleo na wanajamii wote waliofika na kushiriki nasi kwa hali na mali katika kuhakikisha maadhimisho haya yanafanywa. Tutekeleze ajenda 2040 kwa Afrika inayolinda haki za mtoto. Risala hii imesomwa na Holiness Harold Mkaro kutokea Baraza la Watoto Shinyanga. Asanteni.
Tupigie makofi mengi sana, mtoto kasoma vizuri kweli kweli. Kwa kila mzazi anavutiwa namna ambavyo mtoto amesoma. Sasa haraka haraka, Uga Artist tafadhali, dakika moja kama mko tayari. Uga Artist, dakika moja, wakati mheshimiwa pamoja na meza kuu akitafakari risala hiyo. Tafadhali Uga Artist,